PROVERBS 31 WOMAN with Pastor Eunice Lazarus.
Good evening. How are you? Praise the Lord. I welcome you to this show, PROVERBS 31 WOMAN. I'm your host, Pastor Eunice Lazarus, and today we have a very interesting show. We are going to host two people, a couple. They have gone through a certain testimony, a certain story. 8 years in marriage without a child, but Lord granted them their desire. So I welcome you so much ili ya kwamba tukakuwe pamoja na nyinyi katika show hii. Maandiko inasema, those who wait upon the Lord, they shall be renewed of their strength. When you wait upon him, he will encourage you, he will renew your strength, he will enable you, he will give you what it takes for you to move on. So they waited upon the Lord. Walimgoja Bwana, walimwamini, walikuwa waaminifu kwa njia zake, walimtegemea Bwana na wakamuona katika utimilifu wa wakati. Kwa hivyo karibuni sana ili tukaweze kusikia habari za maisha yao, na najua kwamba Bwana atawabariki. So welcome Mr. and Mrs. Boniface. Thank you for nashukuru sana kwa ajili ya kuwa pamoja na nyinyi. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ehe, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Tuendelea vizuri. Yeah.
Yes.
Sasa niambieni Boniface na Caro ni nani?
Kwa majina naitwa Caro Boniface. Huyu ni my husband. Yes. Tulipatana mwaka wa 05. Tulikuwa marafiki marafiki hivi. Sasa on the way tukiendelea kidogo kidogo,
Mkaoana. Ehe.
hatukuoana.
Hamkuoana. Kulifanyika nini?
Sasa tulikuwa tunangoja tuoane. Alafu something happened.
Something happened.
Yeah. Sasa yeye anaweza waelezea what happened.
What happened?
Yeah.
Boniface, ulipokutana na Caro, ulikutana na yeye aje?
Yes.
Ulimpenda aje? What happened?
And wakati nilikutana na yeye, nilimwona anapendeza.
Mlikutania wapi?
Tulikutania Kitui.
Kitui.
Yes.
Mlikuwa mnafanya kazi pamoja?
Yeye hapana, hatufanyi kazi pamoja. Yeye ni mzaliwa wa Kitui na huku nilikuwa natembea tu.
Katika kutembea kwako ukampata?
Katika kutembea kwangu nikapatana na yeye na nikaona anafaa.
Ehe. Ehe.
Ndio hivyo sasa tukaanza, nikakusudia akuwe bibi yangu.
Ukakusudia kumuoa.
Tukaanza mipango. Mwaka uliofuatilia wa 06,
06, ehe.
hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi Moyale.
Moyale.
Mimi ni afisa wa polisi. Sasa wakati nilipokuwa pande hiyo, tukapata ajali.
Mkapata ajali.
Sasa katika ile kupata ajali, watu kadhaa wakafariki na mimi nikaumia.
Ukaumia.
Nikaumia uti wa mgongo, spinal injury. Sasa ikabidi tuicheleweshe vitu mingi, vitu mingi ikakwama juu nilienda hospitali, nikalazwa kwa muda mrefu, hatimaye nikatoka hospitali. Sasa ile wakati ya healing, sasa ikabidi vitu tusimamishe.
Yaani ulipata ajali kabla hamjaoana? Ukakuwa admitted for a very long time.
Yeah.
Actually niliadmitiwa Kenyatta for 2 months. After Kenyatta, after discharge ya Kenyatta, nika proceed to spinal injury. Nao nikakaa miezi 3. Sasa in total ni kama miezi 5 nikiwa hospitali.
5 months. Sasa ukiwa pale mlikuwa tayari mmepanga kuoana, mlikuwa mmeset date, mlikuwa mmeenda kwa wazazi ama kulifanyika namna ama bado wakati ule?
Hatukuwa tumefikia hapo, lakini ilikuwa almost sasa tufanye hivyo, ndo hiyo shida ikatokea.
Shida ikatokea. Alafu sasa Caroline, wakati ulisikia mchumba wako amepata ajali, yuko kwenye hospitali, uti wa mgongo umepata shida, hiyo habari ulipokea namna gani?
Enyewe nilishtuka, nikapatwa na mawazo, lakini mwishowe nikajitia nguvu.
Ukajitia nguvu.
Yeah, nilienda huko hospitali, nikamuona, tukashare, nikamwambia asijali, Mungu yuko upande wetu.
Amen.
Na Mungu ndiye mambo yote. Mungu anaweza yote. Na Mungu atamponya. Na tutaendelea. Hakuna kitu kitatusimamisha.
Au ungebadilisha mawazo?
Hakuna kabisa.
Ulikuwa umeamua.
Ulikuwa mama, huyu Boniface ndiye wangu.
Huyu kabisa.
So ukamwambia yani akue strong, atulie, matibabu ifanyike.
Atulie. Kabisa.
Sasa wakati ule umekwisha umewekwa kwenye hospitali, ulitoka after 5 months.
Nilitoka after 5 months.
Alafu ukaenda nyumbani. Sasa mulifikia aje wazazi wenu?
Nikakuja nyumbani. Tulikakaa juu sasa nilikuwa nataka ile ya wakati wa healing. Tulichukua kipindi mrefu juu niangalie hali yangu venye itakuwa. Juu sikuwa naamini vitu zingine ikikupata, na sana sana ukiwa katika hiyo tender age ni kitu huwezi tarajia. Sasa ulikuwa unaona ni kama ni kitu inapita. Sasa nikaona wacha nipatie muda, inaweza kuwa ni mwezi mmoja, miezi mbili, alafu things ikuwe normal.
Zirudi normal.
Sasa ndo ikachukua muda. Sasa ikabidi mambo na kutembelea wazazi tukabidi tuahirishe, tukaekae juu ya hiyo matibabu. Juu bado nilikuwa naendelea na, nilitoka Nairobi nikakuja Machakos. Nilikuwa naendelea na physiotherapy hapo level 5.
So kulikuwa na improvement wakati ule?
Ilikuwa lakini very minimal.
Very minimal.
Juu ili affect nervous system. Nervous system hakuna venye unaweza iharakisha, inaenda tu pole pole tu.
Ina improve pole pole.
Yeah.
So ukakuwa unaenda physiotherapy, unatafuta jinsi ambavyo mwili utaweza kupona. Na wakati ule muko katika ile hali, mlianzana kama bado mlikuwa mmeokoka, mlikuwa mmemtegemea Bwana.
Tulianza kama tumeokoka.
Yeah.
Sasa ule wakati sasa wakati ulifika ikakuwa ya kwamba muende kuona wazazi, ili ya kwamba mueleze ya kwamba mnataka kuingia kwenye ndoa na ile hali iko vile ilivyo. Mliibeba aje ile ripoti kuwapelekea?
Okay. Nilikuja, tukakaa, tukajipanga vizuri. Sasa nikamwambia tutafanya hivi. Wewe utakuja first to report kwa wazazi. Lakini mimi kwanza nitaenda niwaelezee vile situation yako iko. Lakini hata wakikataa, watakataa bure.
Umeamua.
Nimeamua.
Yaani haukuwa unaweza kuwaza vingine.
Hakuna, hakuna, singeweza.
Ulikuwa umeamua liwe liwalo.
Kabisa.
Hii lazima niingie katika ndoa.
Sasa nikaenda kwa wazazi, nikawaelezea. Wazazi walikubali. Wakaniambia ni sawa. Kama umeamua it's okay. No problem. Lakini nawafurahia sana wazazi wangu. My mom kuna neno moja aliniambia. Aliniambia, mtoto wangu, hata kama kuna nini, hata kama kukue nini, lazima kama ni kuolewa uolewe.
Amen.
Kama umeamua.
Kama umeamua.
Na si eti wewe ujisikie uko mzima, eti unatembea ama unafanya nini. Mungu ndiye alikuumba na huyo mwingine ndiye alimuumba. Ni ajali tu imetendeka. Usijaribu kumwacha.
Mama yako alikwambia usijaribu kumwacha?
Yes, aliniambia hivyo. Usijaribu kumwacha. Unaweza mwacha na wewe lako lisahaulike. Sababu ya Mungu huyajui. Yes.
We, mama yako alikutia nguvu.
Alinitia nguvu.
Yaani unajua hii situation it is a bit iko a bit complicated kwa sababu umeenda kuintroduce mtu ambaye ana uwezo kwa sasa kwa wakati ule.
Yes. Yes.
Ni mgonjwa, anatembea kwa kiti, hawezi akajisimamisha.
Yes. Yes.
Alafu huyo ndio unaenda kuambia wazazi unataka akuoe. Na badala ya mzazi akatae, anakubali. Na anakuambia usiache.
Kabisa. Kabisa.
Njia ndio hiyo hiyo.
Yes.
Mungu ni mwema.
Yes, amina.
Amen.
Ikakuwa instead of opposition, walikubali ile habari.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Boniface, wazazi wako walichukulia ile hali ukiwaambia unataka kuingia katika ndoa, walichukulia namna gani?
Walichukulia positive kabisa, wakaniambia ni sawa, hawana pingamizi hata moja.
Wazazi wote wakakubali.
Wakakubali.
Na wewe katika mawazo yako huko unadhania kana kwamba Karo anaweza akabadilisha mind yake?
Nilikuwa na uoga sababu
Ulikuwa na uoga.
si rahisi.
Si rahisi.
Yaani inahitaji kipaji cha Mungu.
Kwa sababu lazima uulize, si kuna wanaume wanatembea vizuri, Wanafanya kazi vizuri.
Unaona? Kabisa.
Mbona Caro anichague mimi nikiwa katika ugonjwa, kitanda cha ugonjwa, akubali kunioa?
Kabisa.
Kwa hivyo ulikuwa na tashwishi.
Lazima ikue. Kwanza ilikuwa a long distance relationship. Juu alikuwa Kitui na mimi nilikuwa Machakos. Sasa kulikuwa na hiyo tashwishi kidogo, lakini nikaamini Mungu na nikasema kama amekubali na amenikubali vile venye niko, nikaona Mungu, tuache tukaribishe Mungu na mambo itaenda venye tumepanga.
Ulivyo. Ukaona Mungu anakutetea.
Kabisa.
Kwa hivyo mlikuwa, yani inamaanisha upendo wenu ulizidi uovu, ulizidi negativity,
Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
ulizidi magonjwa, ulizidi ile ajali iliyofanyika, kwa sababu si mlikutana mkiwa wazima.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa sababu mlikuwa wazima, kile kilichoingia hapo katikati hamukikuruhusu kiwatenganishe ama
Kabisa.
Kabisa.
kiweze kuingia kuonyesha kana kwamba yani ni kama mnaweza kuachana. Instead you took it positive.
Kabisa.
Ya kwamba mkahubiria shetani hivi, hata kama tuko katika kitanda cha magonjwa, maisha yetu vile Mungu alivyotupangia lazima iendelee.
Lazima iendelee. Kabisa.
Aya, mipango ya ndoa ikaanza, mkaingia kwenye ndoa na mkaoana.
Kabisa.
Marafiki zenu, watu mliokaa karibu na wao, Caro, wale wasichana walikusikia na walikuona ukisema unaolewa na Boniface akiwa amekalia kiti chake cha anatembezwa na kiti. Haya, sasa wakati ule marafiki wa kwako walifanya nini?
Sasa wengine wakaanza kuongea, sijui huyu ameolewa, sijui na kiwete, sijui eti hawezi pata mtoto, sijui nini. Lakini haya yote mimi sikusikia.
Ulikubali kufunga masikio?
Nilifunga masikio na nikasema, we Mungu ambaye uliniumba na ukamuumba, you have a good reason, you have a good purpose for us.
Amen.
Wewe ndio utatubariki na wewe ndio unabariki, si mwanadamu anabariki, wewe ndio unabariki.
Amen. Amen.
Ninajua tu siku moja watainua mikono waseme Yesu ni Bwana, sababu umetenda jambo.
Yesu ni Bwana.
Yes.
Sasa hakuna yule alikwambia Carol, acha usiende, usikubali kuolewa na huyo kiwete.
Sasa wengine wanaongea wanasema, sasa huyu kwani hana macho?
Haoni.
Kwani haoni?
Amekosa mwanaume.
Amekosa mwanaume Kitui mpaka akaenda huko. Na mimi nilikuwa na wajibu nawaambia, sasa nyinyi ndio hamkuwa na macho, mimi ndio niko na macho.
Wewe ndio unaona vizuri.
Nyinyi hamuoni, mimi ndio naona.
In such a situation, yani you are confident enough ya kwamba you can speak about something comfortably, na ukiwa una, yani it is like you were carried away.
Yes. Kabisa. Yeah.
Ulibebwa na upendo. Yani ukaona huyo jamaa mbona nimuache wakati ako chini.
Kabisa.
Na watu wengi huwa wanaacha watu wakiwa hali za chini.
Kabisa.
Kabisa.
Unapatana na mtu akiwa katika maisha mazuri, mnakaa na yeye wakati maisha yako mazuri, lakini wakati anapopatwa na jambo mbaya unamuondokea, unamuacha. Na kuna watu wameumia, kuna familia zimeumia, kuna wanaume wameumia, kuna wanawake wameumia. Lakini wewe ulisema hapa watu wanasema ni pabaya, hapa ndipo kuna kitu kizuri cha kwangu.
Tunaenda. Kabisa.
Ukasema wacha niende.
Kabisa.
Hey, Boniface. Alafu alipofika
Venye alifika tukaanza ndoa kama kawaida, tukaweka mipango yetu.
na maisha ikaanza.
Yeah. Na maisha ikaanza. Na kwanza nilikuwa nataka usaidizi sana. Sasa nilikuwa nataka mtu akuwe karibu sana na mimi juu hiyo hali yangu. Hiyo mambo ya na matibabu, kwenda hospitali on and off. Kwa hiyo nilikuwa nataka mtu akuwe karibu sana juu ya vitu kama hizo.
Na hakuna mtu alikuwa amejitoa kuwa karibu na wewe isipokuwa Caro.
Nilikuwa nakaa na brother yangu, mdogo wangu, ndo alikuwa ananisaidia.
Lakini unaona ni kama ile hali inamchosha.
Nikafika mahali nikaona wacha, juu alikuwa na mashughuli zake. Sasa nikaona vitu yake ni kama anasimamisha mambo yake sana. Nikaona sasa nikiwa na mchumba inaweza kuwa rahisi, ndio anashughulikia vitu mingi.
So ili kufanya kuingia katika ndoa ili ya kwamba yule mtu ambaye ako karibu na wewe zaidi wa kukusaidia ni mke wako.
Ehe.
Mkaanza kusaidiana.
Kabisa.
Caro, ukaingia katika situation hujawahi iona. Psychologically ilikuwa affect namna gani?
Okay. Sasa mimi mwenyewe Psychologically nilikuwa nimejipanga kabisa.
Ulikuwa ume
Hata sikuona ugumu wowote. By the way, sikuona ugumu wowote. Nilisema liwe liwalo, tunaendelea. Kama ni jambo namfanyia, namfanyia kwa upendo. Yes. Kabisa. Nikiwa nimejitolea kabisa.
Ukimhubiria.
Everything. Kama ni kunituma mahali, nasikia kweli nimetumwa. Lazima nifike mahali nimetumwa. Na kwa haraka. Yes.
Ufanye kile umetumwa kufanya na urudi.
Kwa haraka. Na nirudi.
Au kufikiria kurudi nyumbani.
Hakuna nirudi kufanya nini? Si nimeamua kwa roho yangu. Huyu nilimpenda toka rohoni. I'm telling you.
Amen.
Toka rohoni. Hakuna Hakuna.
Kurudi nyuma. Hakuna reverse gear.
Hakuna. Nilikuwa nimeamua kabisa. Yeah. Nimsaidie. Hakuna kitu ingine sikuwa nataka sana nimkosee. No, unaona sasa nikimkosea, sasa ukikosea, nikimkosea, nikimkosea nilikuwa naona namkosea sana.
Anaona ile hali.
Sifai. Sifai. Sasa kumkosea nilikuwa naona ninafanya sasa akuwa affected.
Unamuumiza hata zaidi.
Unaona? Nilikuwa naona atakuwa affected kabisa.
Kwa sababu anaona hii hali yake anahitaji mtu.
Yes.
Na yule mtu ako karibu na yeye Ni wewe.
Ni mimi.
Na unapomkosea anasikia hapana. So ulikuwa una avoid kabisa kukosana.
Kabisa, kabisa.
Hata kama unasikia umekwazwa unaifungia pale ndani asiione.
Nafungia.
Mko hapo sasa mko nyumbani mnaenda hospitali mara kwa mara.
Mara kwa mara. Nampeleka physio, narudi job. Narudi job. Aliniona nikafungua kazi, biashara yangu ya salon. Nilifungua immediately.
Yaani hata katika hiyo hali ulienda kufungua kazi.
Yes.
Na uliwezaje hizo hali mbili, kazi na yeye?
Yes. Sasa kama ni asubuhi, nimeamka asubuhi, nilikuwa najipanga. Kama sasa a wife.
Unaacha umemtayarisha kama mke. Mke nyumbani.
Nimemtayarisha kama mke nyumbani. Lazima niache kila kitu iko sawa.
Umemwandalia chakula?
Kabisa, naandaa mpaka lunch.
Maji. Madawa na ile anakunywa unamwandalia.
Yote naweka tu karibu na yeye. Sasa masaa ya lunch ikifika, nakimbia. Nakuja kumwangalia. Kutoka job natoka mapema.
Unakimbia. Yaani alikuwa ni mtoto kabisa.
Yes.
Your first born.
Kabisa. Yes.
Boniface.
Yes.
Na pale kazini watu walikuchukua namna gani?
Watu walichukulia positively juu si first case kuona. Ni kitu imefanyika, unapata watu wengi wamepata kwa hiyo shida ama wamekatwa mikono ama miguu kupitia njia moja ama ingine. Kwa hivyo walichukulia positively. Wakubwa wangu hakuna mmoja alikuwa negative, walikuwa positive. Yeah. Na wakanisupport na nikapatiwa a light duty.
So ukiwa kwa nyumba bado?
Nikiwa kwa nyumba.
So you were working from home?
Nilipata nyumba huko kwa line. Sasa ikawa niko karibu tu na ofisi. Sasa nikiwa hapo wakaona naweza fanya hii mambo ya communication, radio communication. Sasa nikapatiwa pocket radio. Sasa nikawa na operate nikiwa tu kwa nyumba. Sasa ikawa hakuna a lot of movements, kazi ni rahisi, haina stress yote.
Kazi ni rahisi. Hakuna stress. Okay, now wakati mliingia Karo, najua kila mwanamke na kila mwanaume wanapoingia kwenye ndoa huwa wanatarajia kuwa na watoto.
Yeah.
Na nyinyi ndio hao mmeanza, hakuna watoto. Mwaka moja, wa pili, wa tatu, wa nne. Miaka mingapi?
8.
Miaka 8.
Yes.
Hakuna mtoto. Hiyo hali ilikubeba namna gani?
Katika hiyo hali, kama mwanadamu lazima upatwe na mawazo.
Kweli.
Ukuwe stressful. Lakini kuna jambo moja namshukuru Mungu. Niliambia Mungu yeye ndiye wa pekee, yeye ndiye mweza yote, na wakati wake ukifika, najua tu atatubariki. Lakini tukiwa on that, yani process hiyo tu, unajua sauti ni nyingi. Kuna wengine wanakuambia, "Hey, Karo, kwani unangoja nini? Unangoja nini?" Unaona?
Hawakukupatia options?
Ziko nyingi sana.
Walikupea?
Wengine wanakuambia, he, si ndio tafuta mwanamume mwingine?
Akuzalishe.
Unamwangalia, unasema huyu hajui chenye nangoja. Namwambia nangoja Mungu. Mimi nangoja Mungu. Mwingine alikuja akaniambia, Caro, si uadopt mtoto. Nilimwambia niangalie vizuri.
Uko sawa.
Niangalie vizuri. Mimi niko na watoto wengi sana tumboni mwangu.
Wewe si tasa.
Mimi si tasa. Na ninajua siku moja Jehova aliyekubariki atanibariki. Na acha hivyo, it won't take long. It won't take long. Mark my words today. Mark my words today.
It won't take long.
Utanisikia ulimwengu mzima.
Eh?
Yes.
You prophesied.
Yes.
Watakusikia.
Utanisikia ulimwengu mzima ya kwamba mimi Caro nimebarikiwa. Na sitabarikiwa na mtoto mmoja.
Amen. Eh?
Si mmoja.
Si mmoja. Wengi.
Ni wengi.
Mama wa mataifa.
Kabisa.
Amen.
Yeah, nilimwambia hivyo. Nikamwambia, kweli kabisa. It won't take long. Yeah.
Yaani ulikuwa na hiyo imani. Ni nini kilichojenga imani?
Kabisa. Nilikuwa na imani kabisa.
Imani yako ilijengwa na nini?
Okay, unajua hii kumwishia Mungu ni jambo zuri sana. Kumwishia Mungu. Kuna kitu moja mama nitakwambia hivi. Mungu ni Mungu wa mtihani.
Yeah, anakufanyisha mtihani.
Anakufanyisha mtihani. Ajue kweli wewe utakuja kufanya nini later. Hiyo ilikuwa exam ya Mungu. Hiyo kungoja inaitwa exam. Na kweli mtihani niliupita.
Ulipita.
Sababu nilipita sababu Mungu ni mwaminifu.
Uli make sure hutaanguka.
Sitaianguka.
Yaani mtu anakuja anakuambia tafuta mtu akuzalishe. Tafuta mtoto.
Life.
Sasa uliwahi ambia Mboni hivyo?
Sijaimwambia.
Mbona?
Nilionelea maneno nikimwambia nitamuumiza zaidi.
Nitamvunja moyo.
Nilinyamazia tu. Nao nikiambiwa maneno kama hayo, nilikuwa nakaa tu peke yangu mahali. Nachukua kiti hivi na nachukua kiti kingine hapa hivi. Hiyo kiti ni ya Mungu.
Unamketisha.
Yes, wewe Mungu. Haya maneno nikiambiwa ulikuwa
Umeyasikia?
na umeyasikia na sikio lako hujaziba, liko wazi.
Iko wazi.
Kwani hayo maneno wewe mwenyewe jichukulie kama ni mimi, ni wewe sasa umeambiwa hayo maneno.
Yaani ulikuwa una reason pamoja na Mungu.
Yes, discussion. Yes.
Mna discuss.
Tuna discuss pamoja.
Come let us reason together.
Yes, yes. Acha tu reason pamoja tu. Niambie wewe Mungu, ungefanya nini?
Uko na mpango gani na maisha yangu?
Uko na mpango gani? Kwani mimi si mtoto wako? Nimekuishia Mungu faithfully. Surely faithfully. Sasa Mungu, naomba sasa.
Nifanyie haki.
Fanya jambo kwa maisha yangu na mume wangu. Fanya jambo. Kwa haraka tena. Naomba hawa maadui wakaibike.
Wakimye.
Yes.
Wafunge vinywa vyao.
Kabisa.
Boniface.
Yes.
Haujawahi ambia Caro atafute jinsi atapata mtoto?
Sijaifikiria kitu kama hiyo.
Eh?
Juu nilikuwa na imani hata ikipita muda mgani tutakuja kubarikiwa bado.
Eh.
Tulikuwa tumeweka imani yetu kwa Mungu venye alitupatanisha na hatukutengana. Kwa hivyo nikaona kulikuwa na matumaini sana.
So yani mlikuwa pamoja kiasi ya kwamba you were ready to put up together, yani with one another, kiasi ya kwamba everything mliona ilikuwa positive.
Kabisa.
Kabisa.
Hamukuwa na any room for negativity.
No, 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 no.
Hakuna.
You stayed together without a child.
Yeah.
Mkamwamini Mungu ya kwamba siku moja tutapata.
Kabisa.
Kabisa.
Hata watu waongee, hata watu waseme. Na wazazi hawajawahi fika mahali wakauliza kwani nini inaendelea?
Hawajaifika juu walikuwa wanaona tu hiyo bond yenye tulikuwa nayo, wanaona tu iko sawa. Na katika hiyo harakati tukaanza matibabu. Sasa ikawa tunatafuta from one gyna to another, tukaanza mambo ya matibabu.
Na nakuulizaje? Na mbona? Unajua kuna kitu ambacho mnaongea hapa ambacho kiko na uzito. Kwa maana si wengi wanaweza wakaputa na mtu ambaye hana uzazi. Mke anaweza akakosa kuvumilia mume, Na mume anaweza akakosa kuvumilia mke.
Kabisa.
Lakini nyinyi mlivumiliana.
Kabisa.
Mlitiana nguvu.
Kabisa.
Ya kwamba this is our situation. We are going to overcome. We are going to emerge victoriously.
Amen.
Huh? That one is encouraging.
Yes.
Sasa mukaenda from one gyna to another.
Yeah.
Mukitafuta jinsi mtasaidika.
Kabisa.
Pamoja na kuweka imani.
Kabisa.
So miaka 8 mkiwa mnatarajia kuwa na mtoto, lakini hakujawahi patikana mtoto. Sasa yale majira ya kuwa na hamjapata mtoto na mnasikia ya kwamba it is like imechukua muda. Naye Mungu anasema katika utimilifu wa wakati, yani anafanya kila jambo kwa
Kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
wakati wake. And he makes all things beautiful in his own time.
Yeah.
No, and it has taken time according to human being. Miaka 8 si miaka michache.
Yeah.
Ni miaka mingi.
Sana.
Na mlitarajia na hamkupata. Mlijuaje wakati wa Mungu umefika?
Okay. Ilikuwa hivi. Okay, ma'am, Mungu akikuzungumzia ufanye jambo fulani, you do it immediately. Ilikuwa 2018. Kuna mtumishi wa Mungu alikuja kanisani kwetu ATG Deliverance Church. Nilikuwa tu nakaa tu pale tu, tulikuwa tumemaliza praise and worship. Huyo mtumishi wa Mungu alipoingia, sauti ilikuja. Ilisema hivi, nunulia mtumishi wa Mungu, hiyo sitasema. I did.
Kitu fulani.
Yeah. Sasa nikafanya hivyo immediately.
Ukasikia sauti na ukaichukua.
Yes. I did it. Yes. Sasa nilipoifanya, tulikaa, ilikuwa mwezi wa 3. Mwezi wa 4 ndio sasa kukakuja vision. Nilikuwa nimelala, vision ikakuja. Sasa nilikuwa tu naona tu tuko mahali with my husband. Na kuna mkutano ilikuwa kubwa. Hiyo mkutano ilikuwa ya Yesu Kristo mwenyewe, ndo alikuwa anafanya miujiza.
Alikuwa na mkutano.
Alikuwa na mkutano. Alikuwa anafanya miujiza, anakomboa watu. So at that moment alinikamata hii mkono.
Alikushika mkono.
Ya, alinishika mkono. Pia. Akaniambia, we mwanamke, unaitwa nani?
Unaitwa nani? Jina lako nani?
Yes. Nilimwambia I'm Caro.
You are Caro.
Do you want to be healed?
Unataka kupona?
Yes.
Eh?
Kabisa.
Unajua hizi vitu tunasoma kwa Biblia.
Do you want to be healed? Nilimjibu yes master. Yes master. Sasa hiyo ananiteremsha chini katikati ya mkutano. Sasa that time ndo walinisimamisha katikati ya mkutano. Akauliza mkutano, unajua kulikuwa malaika walikuwa wamesurround. So those angels waliulizwa swali. What do you want me to do with this woman? Unaona? Malaika walijibu, mbariki na watoto.
Eh?
Mbariki na watoto.
Katika ule mkutano.
Yes, watoto, si mtoto.
Watoto.
Watoto. That time Yesu alinikamata utumbo. Ma'am, sijahai sikia hivyo maishani mwangu. Nilikamatwa utumbo, nikasikia joto nyingi kwa tumbo wangu.
Katika hali halisi.
Yes. Nilikamatwa. Kaniambia pokea chochote umekuwa ukiomba all that long. You are my servant. I blessed you. Sasa hiyo mimi nikasimama nikasema thank you master, nikapiga magoti.
Ni ndoto halisi
kabisa. Nilikuwa kwa ndoto lakini Najisikia mwenyewe.
Unajisikia?
Ilikuwa usiku kitu kaa saa 9 ya usiku.
Majira yako ya kutembelewa imefika.
Majira yangu ya sasa imefika. Sasa hiyo nilishtuka, nikaamka, nikaanza sasa kushukuru Mungu. Nikamshukuru, nikamshukuru. Nikasema this one Mungu wewe ni mwaminifu.
Ulishare na mume wako?
Nilimwambia.
Ukaipokeaje ile ripoti?
Nikaichukulia positively. Juu tulikuwa tumengoja kwa muda mrefu. Yeah.
So baada ya hayo maono, ilichukua siku ngapi kupata ujauzito?
Sasa silikuwa mwezi wa 4, tarehe 4 mwezi wa 4. Sitahaisahau.
Utawaisahau.
Sitahaisahau that date. Till ilikuwa mwezi wa 4. Sasa mpaka sasa December ndio Mungu sasa alitubariki. Ndio sasa niliconceive.
Mwezi wa 4, mwezi wa 4.
Yes.
Na after Mungu amekwisha kunenea na amekuongelesha na ameshika tumbo lako, ikachukua tena miezi ingine 6.
Yes. Yes.
Mwezi wa 12 ndio ulipata ujauzito.
Kabisa. Ndio sasa nilikuwa naishi tu nikimwambia Mungu, Mungu kumbuka vile ulinifanyia. Kumbuka tu ile tu dhabihu nilienda kutoa ya kusema asante kwa madhabahu yako, si madhabahu ya shetani.
Baada ya kunipa maono.
Yes, kumbuka tu. Ilikuwa saa yote kumbuka tu na kushukuru. Yeah. Nilikuwa nashukuru na kumwambia kumbuka.
Unamkumbusha Mungu.
Kabisa.
Maandiko yanasema tumkumbushe Mungu tusichoke mpaka atende jambo.
Yes.
Yaani ulikuwa unamkumbusha.
Nilikuwa namkumbusha.
Unamwambia majira yangu ilikwisha fika ya kutembelewa. Jehova kumbuka majira yangu.
Kumbuka.
Sasa mwezi wa 12 ukabeba ujauzito.
Nikaconceive kabisa.
Ulisikia aje Karo?
Wacha tu. Yaani furaha ilinijaa. Furaha, yani hata kutembea. Nilikuwa nasikia tu ni kama natembea kwa hewa hivi. Nilifurahia sana.
Ukabeba ujauzito baada ya miaka 8 ya kuwa hauna mtoto.
Nikabeba ujauzito. Yes. Yes.
Mume ni mgonjwa, hawezi akatembea, uti wa mgongo uko na shida, lakini Mungu alitenda.
Yes. Yes. Kabisa.
Sasa kuna mama pale aliyepitia ama anayepitia kipindi kama kile ulichopitia. Unaweza aje kumwambia yule mama?
Okay. Yule mama naweza mwambia hivi. Kungoja kwa Mungu dakika, yani kungoja hiyo miaka yote dakika moja kwa Jehova anayetenda. Kulia amelia, Jehova atapanguza machozi yake. Asubuhi yake inakuja.
Kilio ni kwa usiku, asubuhi yaja.
Kilio ni kwa usiku. Asubuhi yaja. Amngoje Mungu.
Lakini unajua Karo, huo usiku ulichukua miaka.
Anatuambia tumngoje. Yes, ulichukua miaka, lakini naye Mungu akianza kukubariki, anakubariki, anacompensate,
Anakucompensate.
Kabisa.
anabariki kwa wingi. Mungu ni Mungu wa wingi.
Amen.
Ni Mungu wa wingi, si uchache. Wingi.
Yaani anakupanguza machozi ya hiyo miaka yote.
Yote.
Hutawahi lia tena. Yaani unasahau ule usiku.
Na tena.
Yaani huyo mama anayepitia hicho kipindi kigumu, unamwambia hivi, kilio ni kwa usiku tu, lakini furaha huja asubuhi.
Yeah. Kabisa.
Mungu anaweza akapanguza mtu machozi.
Asubuhi, yeah.
Anaweza akapanguza.
Amen.
Na kuna mtu anaumia katika ndoa, ametukanwa, anaitwa tasa, mwingine amevurushwa.
Yeah. Yeah.
Huyo mtu, yani huyo mtu hebu mu encourage.
Mungu mwenyewe ndiye anabadilisha jina. Kuna wakati nilikuwa napanda kwa madhabahu, ninaambia Mungu abadilishe jina langu nipate kuitwa mama.
Upate kuitwa mama.
Yes.
Kama vile Yesu alivyokuuliza katika wewe unaitwa nani?
Yeah. Naitwa nani?
Je, unataka kupona?
Kabisa.
Haya majira ni matamu sana.
Nipate kuitwa mama. Ninawa encourage hivi. Yeyote ambaye hana mtoto, mwishie Mungu tu. Usijaribu kutenganishwa na chochote. Maana Jehova yuaja na atafika kwa nyumba yako kila wakati.
Kweli.
Kila wakati unapokaa hivi, angalia Jehova.
Kumtegemea.
Tegemea Jehova tu peke yake. Yeye ndiye muweza yote. Mimi kwangu alifika. Kwangu alifika mwenyewe.
Na wengine wanaenda hata kwa waganga, wanatafuta mitishamba.
Alifika. Kwa mganga haitamsaidia. Jehova ndiye muweza yote.
Amen.
Anaweza. Sababu mimi nimemuona.
Umemuona Mungu.
Nimemuona Mungu.
Umeshuhudia matendo yake.
Kabisa.
Boniface, ulipokeaje ile report na baada ya kupokea ripoti ya kwamba mke wako amekuwa na ujauzito?
Yes.
Unajua vizuri tu, ulisikia vizuri. Na najua ulimshukuru Mungu. Lakini kuna mwanaume pale nje Umdharau mke wake kwa sababu hawezi akakuwa na ujauzito. Mwingine anaweza akatoka nje atafute ujauzito, atafute mtu amzalie mtoto. Lakini wewe hata hukuthubutu kuambia mke wako atafute mtu amzalishe kwa sababu ulikuwa na uhakika kwamba majira inakuja na itafika.
Kabisa.
Sasa hebu ongelesha yule mwanaume ambaye yani ako hapa anapigana na kutafuta mtu amzalie ama kuvuruga mke aende nyumbani aoe mtu mwingine. Yule mtu unaweza kumwambia namna gani?
Wenye wanapitia hali ngumu kama hiyo, juu ni kitu nilipitia na najua ni kipindi kigumu sana katika maisha, sana sana kwa marafiki zako, watu wa familia, juu kila mtu atakuwa anatarajia aone matunda ya ndoa yenu na hakuna.
Na hakuna.
Kwa hivyo wakati kama huo wenye wanapitia, ninaweza waambia wavumilie. Haijalishi hata kama ni wakati utapita kiasi gani, lakini wakiwa waaminifu, Mungu atatenda.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu asitafute njia ya kando.
Hakuna, haina haja, haiwezi msaidia.
Haitampatia kuridhika.
Hakuna.
Hakuna amani.
Hakuna.
Kwa hivyo mtu avumiliane na mwenzake na mke wake ama mume wake mpaka
Kabisa. Shida zenyu ni shida zenu. Kwa hivyo mnastahili mbebane na mtiane nguvu. Na hiyo yote inafanyika, na hiyo yote inafanyika kupitia maombi.
Two are better than one.
Hakuna kitu kingine.
Kabisa.
Na kumwamini Bwana.
Kabisa.
Kabisa.
Okay, now ujauzito ndio huo umekuja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Now the good news.
Yeah. So, hapo nikikakaa kidogo nimepata ujauzito mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndo sasa nilikuja kujua vizuri nimebeba mapacha.
Eh?
Nimebeba mapacha.
After 8 years of barrenness, umebeba mapacha.
Yes. Yes. Nimebeba mapacha. Yeah.
Ulipokeaje hiyo story?
Wacha tu niliamka, nikapiga magoti, nikamshukuru Jehova kwanza. Na nikamwambia hii, hawa ni watumishi wako. Tutaenda mpaka mwisho.
Yaani ukaanza kupeana watoto wakiwa kwa tumbo kwa Mungu.
Yes, lazima. Nikaambia Mungu, hawa tu wabebe tu, ni wewe tu utawabeba kwa mikono yako, si mimi, ni wewe.
Mpaka mwisho. Ukampatia ule ujauzito aubebe mwenyewe.
Si mimi, ni wewe utawabeba mpaka siku yao itakapofika ya kukanyaga kwenye ardhi.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo haukuwa na ujauzito wako ulikuwa mtulivu sana.
Kabisa.
Haukuwa na shida yoyote.
Sikuwa na shida yoyote.
Amani.
Amani. Peace. Peaceful.
Peaceful.
Kabisa.
Mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
So na ile siku ya kujifungua ulipata, yani ulipokea, yani ujauzito wa miezi 9 na kungojea miaka 8. Mungu akakujalia kuwa na mapacha. Marafiki wale walikuwa wamekuuliza walikuwa wamekuuliza, hauna macho huoni? Walikuja kuona wenyewe.
Walikuja kujionea wenyewe. Wengine wanapiga simu. Wanauliza, mbona tumesikia? Mbona? Ni wewe? Kwani ni nani mwingine? Si ni mimi Karo? Umeonaje wewe kwa TV? Ama umesikiaje kwa redio? Si ni mimi?
It was a story to hear.
Yeah.
Kabisa.
Ilinifurahisha.
Watu wanakupigia simu wa identify na ile miracle yako.
Kabisa.
Ya kwamba Bwana amekwisha kukutendea. Uamuzi uliofanya, ulifanya uamuzi ukiwa sober.
Kabisa.
Haukuwa mjinga. Ulikuwa umefanya macho ikiwa wazi kabisa.
Nilikuwa sober kabisa.
Ukasema nitaenda na huyu mwana.
Yes.
Nitamuoa.
Yes.
Yaani unataka kumaanisha watu baada ya mtu kukuacha wakati uko chini, baada ya kwamba umekwisha inuliwa, anatafuta jinsi atarudi kwako. Aje kusherehekea na wewe.
Kabisa.
Na wakati ulikuwa unaumia angesherehekea na wewe.
Tena hao ndo walikuwa watu wa kwanza. The first people.
To come.
Yes.
To witness.
Yes. Wengine wanakuambia, huyu Mungu wako, huyu ndiye Mungu ambaye tunataka sasa.
Tunataka sasa.
Yes. Naambia ndio hiyo. Huyo ni Mungu wa kuabudiwa.
It was a real testimony.
Yeah.
Kabisa.
Huyo ni Mungu wa kuabudiwa.
Na wazazi?
Furaha nyingi. Furaha.
Wamepata wajukuu.
Kabisa. Furaha nyingi sana.
Boniface, hiyo testimony uliipokea namna gani?
Yes. Nilipokea na furaha mingi.
Na nikashukuru Mungu sana.
Mm.
Mahali alitutoa mbali na tunaona matunda yake.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anaweza akatenda.
Kabisa anaweza.
Ukimngojea Mungu ata renew strength. Yaani you were renewed.
Kabisa kabisa.
Mliona ni kama umeoana hiyo siku tu. Eh?
Okay, sasa kitambo sasa nikuje sasa hawa watoto niwapate sasa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nikiwa hospitalini kuna jambo moja mbili ilikuja kutendeka.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa madaktari walinipima
Mm.
wakaniambia kuna kitu yenye haiko.
Huwezi ukajifungua.
Yes. Ama nikijifungua naweza bleed mpaka kufa.
Wakati wa Na watoto.
Hawakuwa wanajali hiyo.
Sasa walikuwa wanataka kujua kuhusu wewe sasa. Mm.
Sasa wakanikalisha hapo wakitafuta jinsi vile watafanya nini nini.
Mm. Mm.
Okay, saa hiyo nikapigia my husband simu, nikamwambia kuko hivi na hivi na hivi.
Yaani unastahili kujifungua through operation.
Yeah. Yeah.
Na wanasema hawawezi wakakufanyia operation, hauna platelets.
Sina platelets enough. Yeah.
Au, damu yako ukikatwa tu hivyo itaflow mpaka ukufe.
Na hizi platelets ndizo zitazuilia hii bleeding.
Ehe. Mhm. Hii nini hii bleeding.
Bleeding.
Yeah.
Eh.
So mi nilikaa tu hivi nikaambia Mungu, Mungu, ukiniumba nilikuwa na enough platelets.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa wakati umefika wa baraka zangu. Lazima baraka zangu nikuwe nazo mikononi mwangu.
Upakate baraka.
Kabisa.
Nipakate baraka zangu.
Mm.
Na nikarudi tena nikaambia shetani, ewe shetani, mahali umepeleka platelets zangu, rudisha.
Mm. Mhm. Rudisha.
Rudisha kwa haraka.
Eh.
Yeah.
Mhm.
Ways zako naziona sana.
Mhm.
Yeah, rudisha haraka.
Mhm.
Sasa hiyo kulikuwa na Saturday nikiongea, nikizungumza sasa ile tu kuongea, kuomba nini, So kukakaa kidogo, daktari anakuja, namuuliza, bado hazijafika?
Mhm. So na unastahili kuwa umefanyiwa operation. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Bado Karo tumetafuta, hakuna.
Hakuna.
Kenyatta, Nairobi Hospital, sijui wapi, hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo hata sishtuki.
Mhm. You are very strong.
Very strong.
Auli.
Hakuna.
Mhm.
Sikuwa nalia, nilikuwa sawa.
Mm. Mhm.
So on a Sunday saa 4 nikiwa hapo tu nikasikia tu ni praise.
Mm. Mhm. Uanze
Nikakaa tu kwa kitanda, nikaanza praise, praise, praise and worship.
Paulo na Sila. Mhm. Mm.
Kwanza nilifungulia simu, nikapata nyimbo za praise and worship hapo, nika praise, nika praise.
Mm. Mm.
Hapo sasa ndo nilisikia sauti. Sauti.
Mm.
Mungu aliniambia hivi.
Mm.
My daughter, don't worry.
Mm. It is well.
It is well.
Amen.
Hey.
Mm.
Nafurahia hiyo.
Mhm.
It is well.
It is well.
All is well.
Mhm.
Na kwa yote, katika kila jambo nitakushindania.
Mm. Amen.
Na katika hili jambo nitakushindania.
Mhm.
Saa hiyo saa 10 imefika, platelets bado.
Mm.
Sasa usiku nikiwa nimelala, kitu kaa saa 9 nikarapture.
Mm.
Na saa hiyo platelets hakuna.
Aha, maji katoka.
Imetoka. Madaktari walipiga mayowe. Walipiga nduru.
Running man all over.
All over.
Mm.
Sasa huyu tutamfanyia nini? Sijui nini nini nini. Mimi nawaangalia tu.
Hata wewe ushtuki.
Sishtuki.
Mhm.
Sishtuki hata kidogo.
Mm.
Niliongelesha Mungu nikamwambia, Mungu, uliniambia uko na mimi na kungoja bado. Naomba nikakuone.
Mhm.
Sasa asubuhi yake ndio sasa madaktari walikuwa wanatafuta namna ya vile nitapelekwa Kenyatta.
Mm.
Na mimi sasa kusikia napelekwa Kenyatta, nika cancel.
Kutoka Machakos. Mm. Hauendi Kenyatta.
Siendi Kenyatta.
Mhm.
Baraka zangu nitazipata tu papa hapa Machakos.
Mhm.
Nika cancel. Dakika hiyo kitu kaa saa 2:30 hivi, daktari yangu akakuja.
Mm. Mm. Mhm. Akakuja na good news.
Akakuja sasa.
Mhm.
Akasema, tayarisheni patient yangu haraka iwezekanavyo.
Mm. Mhm. Twende theater.
Twende theater na yeye.
Mm.
Sasa daktari akaniambia before Twende theater, acha nikuambie hivi Caro. Nikikumalizia nitakupeleka ICU. Nikamwangalia tu hivi.
Hata hukutaka kwenda ICU.
Nikaangalia juu. Nikaambia Mungu, siendi ICU. Nikimaliziwa operation nitaamka na nikuabudu. Siendi ICU.
Ukakataa.
Nikakataa. Na nikakataa spirit of death. Nika cancel. Na nikasema hakuna mtoto wangu yeyote atakayetoka akiwa maiti. They are my blessings. I have fought for them so much. Lazima nipakate baraka zangu. Mami, hey!
Mkaenda theater.
Tukaenda theater. Lakini before tuende theater kulikuwa marafiki wengine wakakuja, tukaomba pamoja. Before niende theater, wakanisaidia kwa maombi. Sasa si nikaingia theater. Sasa kuingia theater, mimi niliamka tu nikiabudu Mungu. Nikimwambia wewe ni Mungu, unaweza. Asante kwa haya. Nakushukuru Jehova.
Ukatoka salama na watoto salama.
Nimetoka salama. During that operation, kumbe platelets zilikuja operation ikiwa katikati.
Sasa
Zilifika. Lakini mpaka wa leo sijui zilitoka wapi. Ukiniuliza siwezi kukuambia zilitoka wapi.
Daktari akakusaidia.
Ziliwekwa tu operation ikiwa katikati. Sasa wakamaliza operation vizuri.
Au kwenda ICU?
Si kwenda ICU. Nashukuru Mungu.
Uliamka ukiabudu.
Niliamka. Yes. Vile tu nilimwambia.
Ulivyomwambia Mungu akakujalia.
Yeah. Yes.
Wow. So uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili mapacha. Yes.
Vijana.
Vijana.
Mmoja anaitwa nani?
Mmoja anaitwa
Mtazamaji wetu, watoto wamelala. Hawa walibarikiwa na watoto na Mungu. Baada ya miaka 8, mume wa Caro alipata ajali kabla hawajaoana. Caro akakusudia tu, akaamua kwa moyo wake, na liwe liwalo, Boniface ni wangu. Na akaingia asijue kutakwenda namna gani. Lakini ambavyo ametueleza hivi, mwaka wa 8, 2018, Yesu alimjilia na kumwambia ya kwamba wakati wake umefika. Akamuuliza, je, unataka kupona? Akamwambia nataka kupona. Na kutoka hiyo siku maisha ya Caro ikabadilika. Sasa hivi wako na watoto wawili vijana mapacha baada ya miaka 8. Watoto sasa wako how old?
1 year, 1 month.
Amen.
Yes.
Bado mnatarajia wengine. Hallelujah.
Kabisa. Tunangoja.
Tunangoja.
They are coming.
Amen, amen, amen. Glory be to God. What a testimony.
Amen, amen.
Maisha yenu imekuwa sana ya testimony.
Yeah.
Mmetia watu nguvu sana.
Yeah.
Ya kwamba even in disability it is possible.
Yeah.
It is.
Kabisa.
There is nothing that is impossible with
To our God, yes.
So mnaamini ya kwamba hata hao wengine mnataka itafanyika.
Itafanyika.
Amen. Itafanyika.
Amen.
Kabisa.
Amen. Hey, Boniface.
Yes.
Now you are a father of 2 boys. You are blessed.
Amen.
Amen. Sasa tunapomalizia, angalieni hii kamera.
Na majina ya watoto.
Majina ya watoto.
First born anaitwa Larry Ngumbao.
Amen.
Second born anaitwa Linus Mutavanya.
Watumishi wa Mungu.
Yes.
Amen. Sasa hebu angalieni hii kamera, muongeleshe watu, muambie ya kwamba kuna Mungu. Caro.
Okay. Mimi nataka kusema hivi. Watazamaji, kuna Mungu anayejibu maombi.
Amen.
Kunaye Mungu anayejibu maombi.
Amen.
Kaeni mkimwishia huyu Mungu, sababu yote kwake yanawezekana.
Amen.
Hakuna jambo lililo gumu kwa Jehova. Anaweza yote. Hata kama unapitia hali gani, Jehova anaweza. Yes.
Amen. Boniface.
Yes.
Na mimi watazamaji yenye naweza waeleza ni kipindi kigumu na ni safari ndefu, lakini tukitumainia Bwana tutapata chochote yenye tunaomba kwake.
Amen.
Amen.
Amen. Wow. Our listeners, my viewers, we thank God. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda huu wa Boniface na Caroline ambao Bwana aliwatendea. Yaani it is true, Mungu huwa anatendea watu. Hakuna lililo ngumu kwa Mungu. Mradi unamwamini, mradi unamtegemea, mradi umeweka imani yako kwake, mradi una, yani walijitoa wakatoa maisha yao katika kuumia kwao.
Yes.
Boniface alipata ajali akaparalyze mwili wote, lakini kwa hayo yote walimwamini Mungu. Na katika majira ya kumwamini Mungu haikuchukua siku moja, haikuchukua siku mbili, haikuchukua siku tatu. Sijui ni wangapi mmechoka. Kile kitu umengojea Mungu, unaona umengojea miaka 2, unaona hapana, unakimbia kwa mganga. Umengojea miaka 5, unaona hapana, wacha nitoke nitafute nje. Umengojea miaka ingine 6, walingojea miaka 8. Na baada ya miaka 8 Yesu akaja kwao na akawatendea. Sasa hivi tunavyoongea wako na watoto wawili.
Amina.
Mungu amekwisha wabariki na hata zaidi wanataka wengine, na Jehova atawatendea. Si hata
Amina.
Amen.
wewe Bwana akutendee, si
Amina.
Amen.
hata wewe Bwana akusaidie, si
Amina.
Amen.
hata wewe Bwana akakuvushe
Amina.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asanteni sana kwa muda wenu. Mimi wenu hapa Pastor Eunice Lazarus. Mungu awabariki sana na neema ya Bwana ikawatoshe. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Proverbs 31 Woman with Pastor Eunice Lazarus.